Mtazamaji, hapa ndipo sasa unapata taarifa za habari. Tangu asubuhi tumekuwa tukikuandalia mengi tu katika siku ya leo kutoka kaunti mbalimbali nchini Kenya na hata habari za kimataifa zikiwemo habari za spoti ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, nikitumai kwamba hu buheri wa afya. Lakini kwanza hebu na tupate vidokezo. 75 walazwa Mombasa baada ya mkurupuko wa ugonjwa wa kuharisha, yani rotavirus. Serikali imetangaza mpango wa kuyaunganisha pamoja mashirika yake ambayo hayajakuwa yakiipa faida, huku wengi wakihofia kufutwa kazi. Waziri wa usalama afika bungeni kuhojiwa na wabunge kuhusu utendakazi wake. Je, una imani na wajumbe wa Azimio na Kenya Kwanza walioteuliwa kujadili mkataba wa Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga? Na mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine Ouko, nami ni Lamech Aungo. Ambatana nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Watu 75 wamelazwa katika hospitali ya kaunti ya Mombasa kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kuharisha. Ugonjwa huu umesemekana kuwa unatokana na virusi vya rota. Abigail Shila na maelezo zaidi.
Ni suala lililowatia hamaki wakazi na serikali ya kaunti ya Mombasa baada ya watu 75 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Mombasa kwa mkurupuko wa ugonjwa wa kuharisha. Ugonjwa huu unasemekana kuletwa na matumizi ya maji yasiyo sawa na vyakula chafu, yani virusi vya rotavirus. Katika mkutano na maafisa wakuu wa afya, gavana amefafanua dalili ya ugonjwa huu na kutoa ushauri kwa wazazi wa watoto walio chini ya miezi 18.
Department ya Public Health kuanzia sasa hadi mwezi wa June, all community health volunteers walioko katika Mombasa watakuwa katika stipend ya serikali ya kaunti ya Mombasa, na pia vile vile kutaanza mpangilio wa chanjo, na ningeomba wazazi watoto ambao hawajapata chanjo ya rotavirus musizuie wenye kupiga ile chanjo. Haya yote ni kwa sababu ya kuweza kuwafaa wale watoto.
Kufuatia chanzo cha mkurupuko huu, serikali ya Nassir inatafuta njia ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu na kutoa wito kwa wizara tofauti kuzingatia swala hili.
Department ya Health wakishirikiana na Water kuhakikisha ya kuwa visima vyote vilivyoko katika Mombasa vitawekwa chlorination pots. Nimeambia waziri mwenye kuhusika na mambo ya ujenzi.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.
Na tukiachana na hayo ni kwamba serikali sasa imetangaza mpango wa kuyaunganisha pamoja mashirika ya serikali ambayo hayajakuwa yakiipa serikali faida. Kama anavyoripoti Shadrack Kareria, huenda maelfu ya Wakenya walioajiriwa na mashirika hayo wakapoteza ajira. Hatua hii inajiri huku serikali ikikabwa na changamoto ya ukosefu wa fedha.
Ni bayana kuwa serikali imefilisika, kwani maelfu ya wafanyikazi wa serikali walioajiriwa na mashirika ya kiserikali wanaazimia kupoteza ajira kutokana na mipango mipya ya serikali ya kuyakarabati au kuyatupilia mbali baadhi ya mashirika yasiyofanya vyema kuleta faida. Akizungumza mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa ni asilimia 5 pekee ya mashirika 75 yanayomilikiwa na serikali yanayofanya vyema.
All public corporations have an obligation to remit all statutory deductions, pay as you earn, NHIF, NSSF. Some of them have not been doing that.
Mudavadi amesema kuwa asilimia 95 ya mashirika mengine yamekuwa yakitegemea ufadhili wa serikali ili kuendeleza utendakazi wake. Mudavadi akisema kuwa kuna mpango wa kuyafanyia marekebisho au kuyaunganisha na mashirika mengine yanayofanya vyema.
That target. Only 5% of the 79 Have been remitting dividends to the exchequer. Others have now become dependent on the exchequer. We must reverse that trend. We have seen public servants losing their savings through some of these entities.
Mifano ya mashirika yanayomilikiwa na serikali ni ikiwemo mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, vyuo vikuu vya umma, mamlaka ya viwanja ndege nchini KAA, shirika la utalii, shirika la misitu nchini miongoni mwa zinginezo. Hatua hii inajiri huku serikali na upinzani wakiendelea kuzozana kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku upinzani ukiapa kupinga mpango huo wa serikali.
He brought it out that we all have to pull up our socks so that we can get out of that dangerous situation.
Kuna mambo mengi sana ambaye Wakenya walidanganywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wakatuambia kwamba hali ya maisha gharama ya maisha itakuwa ya afadhali. Lakini kutoka wakati tumemalizana na uchaguzi, hizo ahadi zote tumepata ilikuwa maneno matupu, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu, bei ya unga bado iko juu.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, hali ya taharuki imetanda eneo la Kainuk mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi baada ya mama mmoja mwenye umri wa miaka 70 kuuliwa eneo la Kainuk na wengine wawili kujeruhiwa vibaya. Natut Nakalia kutoka kijiji cha Nadapal alikuwa ameenda kuchota maji mtoni ambapo alivamiwa na kupigwa risasi. David Alex na taarifa hiyo kamili.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kainuk kwenye mpaka wa kaunti za Turkana Magharibi baada ya juza wa miaka 70 kuvamiwa na kuuawa na majangili wanaoaminika kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Natut Nakalia kutoka kijiji cha Nadapal alikuwa ameenda kuchota maji mtoni pale ambapo alivamiwa na kupigwa risasi na majangili hao. Wawili waliojeruhiwa ni askari wa kaunti ya Turkana na dereva wa lori ya mizigo ambapo walipigwa risasi eneo la Kakong walipokuwa wakielekea mjini Lodwar.
Approach Kakong na watu wakatokelezea kando kama watu 4 hivi, alafu wengine tena walikuwa wanafuata nyuma 4, na marisasi ikaanza.
Hata hivyo, wawili hao walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar wakiwa katika hali mbaya kwa matibabu zaidi, huku wakazi wakiomba serikali kutumia njia mbadala kwa kabili majangili hao.
One of the injured persons is a county staff who is critically injured. However, they are currently receiving medication.
Chifu wa lokesheni ya Kainuk Sara Lochodo amethibitisha kisa hicho huku wakazi wakitaka mbinu mbadala kutumika kwa kabili majangili hao ambao sasa wanawalenga abiria barabarani. Maeneo ya kaskazini mwa Kenya yamekuwa yakikumbwa na matukio ya ujambazi kwa muda mrefu sasa, kusababisha serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani Profesa Kindiki kuamuru kupelekwa kwa wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa Kenya katika eneo hilo.
The deaths that have been caused in Samburu and other parts of the country as a result of livestock rustling and banditry are regrettable. Two, we have had an operation going on there, but we continue to experience incidents of bandit attacks from time to time.
Kwingineko, wakulima kutoka eneo la Magumu katika kaunti ya Nyandarua wanalalamika visa vya wizi wa ng'ombe katika wiki kadhaa zilizopita. Wakulima hao wanawalaumu wanabiashara wa mifugo kwa wizi huo na maafisa wa polisi kutochukua hatua na kuwasaidia. Wakizungumza katika mkutano wa dharura, wakulima hao wamesema zaidi ya mifugo 50 wameibiwa kutoka boma mbalimbali katika wiki mbili zilizopita.
Wizi imeongezeka, hakuna watu hawezi chunga mifugo kwa area hii, yote inaibiwa.
Afisa mkuu kutoka polisi ya Magumu alibainisha kuwa hapo awali walikuwa wamewakamata baadhi ya washukiwa na kuwafikisha katika mahakama ya Naivasha. Nikiripotia runinga ya Lookup, jina langu ni David Alex.
Naam, asante sana Alex. Bodi ya ujenzi nchini hii leo Wamelizungumzia swala la majumba kuanguka mara kadhaa. Wameelezea kwamba wameelezea kusikitishwa kwao sana sana kwa wenye majumba makubwa ambao hawatumii taaluma zinazofaa katika ujenzi wao. Phoebe Wang'ombe na taarifa hiyo kamili.
Bodi ya wahandisi nchini wamesema kuwa wawekezaji wengi nchini hawatumii taaluma zinazofaa ili kuweka uwekezaji wao. Wakihutubia wanahabari katika ofisi zao jijini Nairobi, wameelezea kusikitishwa kwao na wawekezaji wote ambao wanahatarisha maisha ya watu kwa kukosa kufuata utaratibu unaofaa kabla ya kuweka jengo lolote.
In the report, investigations revealed most developers do not involve engineers in the profession, do not involve professional engineers and consulting engineers categories for the supervision.
And we are concerned because, particularly because of the developers, because the developers are the main, are in the middle of all this. They are the ones who decide to invest in any structure.
Wakiongozwa na mkurugenzi wao pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo, EBK wamesema kuwa kazi yao sio kusimamia mahandisi ili wafanye kazi, bali ni kuwasaidia tu.
We are saying bring the professionals. They have gone to school. They are there for you. They have no other, they never went to school to do anything else but to help the investors to do this.
Aidha, mapendekezo ya bodi ya wahandisi ni wananchi wawe macho kuhakikisha nyumba wanazohamia zinatimiza viwango vya ubora na usalama kutoka kwa bodi ya wahandisi nchini. Wajenzi wanapaswa kutafuta mbinu za kitaalum za ujenzi kutoka kwa wajenzi walioidhinishwa na bodi ya wahandisi nchini. Yeyote ambaye hana idhini na cheti cha ujenzi kutoka bodi ya wahandisi asiruhusiwe kutoa huduma za ujenzi, na taasisi za serikali zishirikiane na bodi ya wahandisi nchini kuidhinisha sheria za kudhibiti ujenzi. Pia wameishukuru serikali kwa msaada wao ambao umewasaidia kuweza kuanzisha ushirikiano na wataalam ili kuimarisha sheria zao. Wamewaomba wahandisi wote kujiandikisha kama wajumbe wa bodi na kuchapisha kazi zao kwenye tovuti kwa tathmini zaidi.
I also want to finally appreciate that we are working with a lot of collaboration from many agencies. We are here with the President of the Institution of Engineers of Kenya, and we appreciate your comments in terms of how we are also going to address the issue and working with the branches. We also have the Association of Consulting Engineers. This is an association for the engineers who have firms which are providing services on engineering services in the country, and we are working very, very closely with them. I would also want to appreciate the Inspector General of Police, Bwana Koome. He has been very facilitative to us in terms of even access to the sites, and so we really do appreciate. For the engineers portal, we are going to ask all engineers, we appeal to all our engineers. When we have it ready, we'll roll it out, and by June, we hope that you'll be able to start registering your projects.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Na asante sana Phoebe Wang'ombe. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amekuwa waziri wa kwanza katika serikali ya Rais William Ruto kufika mbele ya kikao cha bunge chini ya taratibu mpya zilizoidhinishwa na bunge hilo zinazowataka maafisa wakuu serikalini kuhojiwa kuhusu utendakazi wao. Katika kikao cha leo, Waziri Kindiki amerushwa maswali kadhaa kuhusiana na maswala ya kiusalama, swala tete la wizi wa mifugo na majambazi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi likiibua hisia kali miongoni mwa wabunge. Henry Tende aliweza kufuatilia vikao hivyo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuidhinisha mabadiliko ya taratibu za bunge katika kipengee 25A kuwaruhusu mawaziri kufika mbele ya bunge kueleza malengo ya serikali na kujibu maswali kuhusu utendakazi wao, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki hii leo amekuwa waziri wa kwanza katika serikali ya Rais William Ruto kufika mbele ya bunge hilo. Kikao cha Kindiki mbele ya bunge kikijiri wakati taifa linashuhudia visa kadhaa vya ukosefu wa usalama.
What was out of order that Farah was saying?
Mauaji ya mwanabodaboda yaliyopelekea maandamano eneo la Chuka yakiibua maswali ya kwanza kutoka kwa wabunge, waziri akihitajika kujibu maswali hayo.
Many extrajudicial killing that we have had, including the Yala River famous killings. Honorable Speaker, we would like to know what he is doing as a ministry in terms of policy level to improve on the efficiency of police investigation.
If the evidence links an officer of the National Police Service or any other government official in the murder of Mr. Kiraku, two things I would like to assure the House. One, whoever is responsible will be prosecuted. And two, if the person has died in the hands of our officers, the procedures for compensation will ensue.
Aidha, hali tete ya usalama kufuatia mashambulizi ya wezi wa mifugo na majangili maeneo ya Samburu, Pokot Magharibi, Turkana na Baringo ikitawala maswali ya wabunge, Waziri Kindiki akiwajibika na majibu kuhusu mbinu za serikali za kuangazia shida hiyo.
As we speak here today, Honorable Speaker, there are families, more than 50 households that have lost their animals, their livestock in the 1 a.m. raid in Turkana Central, in Turkana East, and in Turkana South.
My intelligence is that the bandit that was taken away in hospital in Iten is the one that killed my cousin. And he was taken by 10 bandits in an hospital in Iten, driven to wherever by the other bandits. Could the minister therefore tell us when that wounded bandit who was in hospital will be brought to book?
We are upscaling the numbers of security agencies we have. We are doubling them on Saturday. And as I've announced, this deployment will not cease with the end of the operation. Whenever the operation will be called off, the security agencies will remain there for as long as Kenya exists, to ensure that this problem does not recur.
Hata hivyo, wabunge walizidi kudadisi ni kwa nini licha ya maafisa wengi kupelekwa maeneo hayo kwa operesheni ya kiusalama, bado mashambulizi hayo yanaendelea na kusababisha mauaji ya mara kwa mara.
Do we have a capacity as a country to handle this internal conflict? Because there has been a recurrent raids or conflict in this country. What are the plans?
To confirm to this House, Mr. Speaker, that the National Police Service are unable to handle the bandits and bring a motion to this House so that we can have the Kenya military or the KDF to take over the operations of bandits in Kerio Valley.
We have been able to actually remove and dominate those areas and remove the threats that used to exist in those areas. But the spiral, what has happened is that during that window of notice we had given to be able to ensure that we don't have civilian casualties, some of these criminals could have mixed with the population. And because the security forces cannot be everywhere and guard every homestead, they are making sporadic raids, sometimes successful. But Mr. Speaker, we have prevented and thwarted and even recovered livestock numerous times on a daily basis.
Chini ya sheria mpya za bunge kipengee 44, mawaziri wanatakiwa kufika mbele ya bunge kila siku ya Jumatano alasiri kuanzia saa 8:30 hadi saa 11:30 kueleza zaidi kuhusu mikakati ya serikali, mbali na kujibu maswali kuhusiana na masuala anuwai ndani ya wizara zao. Henry Tende, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo ya Henry Tende, tunachukua mapumziko kidogo, tunarudi na taarifa zaidi pamoja na spoti. Usiende mbali.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's
A coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Are you looking for a renowned institution of academic and professional excellence to kickstart your career? Then join KIPS Technical College, a top NEC, KASNEB, NITA, HRMPEB and KISM Examination Center in Kenya, fully accredited by TVET Authority. We offer high-quality hands-on training in engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business, accounting, hairdressing and beauty, health sciences, community development and foreign languages, and have placed over 26,000 graduates in employment since 1994. Admissions for April intake is ongoing. Call 0720 813 113 or visit any of our 6 campuses located within Nairobi. KIPS Technical College, your sure path to success.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Tuweze kukupasha yaliyomo. Na kwenye Sauti ya Mwananchi wa Kenya hii leo wametoa maoni mseto kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili za serikali. Innocent Ogaro anatuletea semi zao.
Ikiwa ni siku ya kwanza ambapo upande wa serikali na upande wa upinzani unafanya mazungumzo ambayo yamengojewa kwa hamu na dukuduku. Haya ndiyo maoni ya wananchi.
Ombi langu mimi naomba tu wasikizane, kwa sababu si mara ya kwanza. Raila si mtu mgumu vile tunafikiria hivyo, kwa sababu si mara ya kwanza. Kuna wakati imetendeka wakati wa Kibaki, na walikaa chini wakaongea kwa sababu ya nchi na kwa sababu ya raia, na ninaamini ya kwamba wataongea na wataelewana.
Hawa watu tu wakae chini waelewane juu nini, saa hii economy iko juu sana. Ukiangalia kila kitu imepanda. Sasa kila kitu imepanda, sasa unapata unafinyiliwa na unaona sasa kama uchumi saa hii venye iko, kila mtu analia hakuna pesa, pia serikali inalia hakuna pesa. Sasa mambo haiko sawa.
Vitu sasa iko juu, food iko juu, rent, fare. Hata toki na sasa kwa duka unabaina vitu vinne, unga mfuko mbili na sukari. Sio nganga tu gharama ya maisha ipungue, mambo itakuwa poa hapo.
These people are supposed to come together and talk about it, and then to help other people, because this demonstration and more so these things bring so many damages and to ourselves. Then our society is breaking down because of this demonstration. So there is that key thing that they have to sit down and communicate together and then to decide the way forward.
First of all, the government has failed. It promised for 100 days, and now it's more than 100 days. And second thing, ngesema naomba tu God kufikia makubaliano, cause unajua kitu ya inasaidia mwananchi wa kawaida ni food, kwa food moja kwa siku, but unapata some hata kupatia food moja ni shida, naona per day nafuu upate meals tatu. And government unajua wanapandisha tax na hawajui kuna a lot of youth wako jobless.
Ni wazi kuwa azimio ni la umoja tukiweka Kenya Kwanza, lakini Kenya Kwanza haiwezi kawa ya kwanza kama hawana umoja na Azimio la Umoja. Hii ina maana wananchi wangali wanasubiri matokeo kutoka kwa maongezi ya pande zote mbili. Ni fika kwamba lazima wazidi kueneza amani, upendo na umoja ili Kenya kwa pamoja ibaki kuwa moja. Innocent Ogaro, Runinga Look Up.
Innocent Ogaro huyo anatuchemsha na taarifa hiyo kwa aina ya kipekee. Tukisonga mbele ni kwamba watoto ama huku dunia nzima ikiadhimisha siku ya kimataifa ya watoto wanaoranda mitaani, kaunti ya Nairobi bado ina changamoto ya kupunguza idadi ya watoto hao ambao wamezidi kuongezeka kufuatia gharama ya juu ya maisha. Washikadau na mashirika mbalimbali yanayowatetea ama yanayotetea haki za kibinadamu katika mtaa wa Shauri Moyo waliadhimisha siku hii kwa sherehe ya aina yake, huku wakisisitiza umuhimu wa kuwasaidia watoto hao. Audrey Cherotich aliweza kuhudhuria sherehe hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ilikuwa siku ya kufana kwa watoto hawa wa mitaani. Siku ya furaha na vifijo iliyoleta pamoja familia zinazoishi mitaani, washikadau mbalimbali na mashirika yanayotetea haki za binadamu kuadhimisha siku ya kimataifa ya watoto duniani. Katika mtaa wa Shauri Moyo, kaunti ya Nairobi, familia kadhaa zilijumuishwa katika kituo cha jamii cha YMCA kwa siku nzima, washikadau mbalimbali wakiwapa wosia kuhusu athari za kuishi mitaani.
Different organizations starting from German Doctors, Share Some Love, MSF, Crime Si Poa, MCF, Slum Child, Pendekezo Letu.
Hata hivyo, kupitia mazungumzo yetu na baadhi yao, maisha magumu na makali ya gharama ya juu ya maisha imewalazimu kuishi kwa mitaa. Hii ndiyo taswira ya maisha ya Joseph Oduor ambaye amekuwa akiishi barabara ya Tom Mboya kwa miaka 2 sasa.
Hali ya nyumbani, vile nyumbani ilikuwa sometimes hakuna keroma.
Alijipata katika mitaa ya Nairobi baada ya kuvumilia pandashuka za maisha magumu akiwa mjini Kisumu.
Nilidandia gari nikakuja hadi Nairobi. Ili ni at least niliona Nairobi is the best but haikuwa the best.
Nairobi has all manner of street children. They come from our neighboring counties. They come as far as Isiolo. Others are coming as far as Tanzania. So it's a problem that we need to tackle as in a multi-sectoral forum that involves all the counties or majority of the counties that are near Nairobi.
Akiwa mitaani, alijiingiza katika utumizi wa madawa ya kulevya nusura apoteze maisha yake. Na baadaye alikutana na msamaria mwema na mfadhili aliyempa maisha yenye hadhi.
Mwingine hapa Mode Dairas anafanyanga kazi Mwangaza, alikuja na one of the client mwenye alitoka Mwangaza, akatuambia story yake, alikuwa anatembea akituambia story yake jinsi amepitia Mwangaza na Mwangaza imemsaidia.
Njoroge na rafiki yake wana shukrani za dhati kwa kuwa hai licha ya vita vya hatari walivyokumbana nazo. Japo ndoto yao ya kupata mafanikio kupitia talanta walionayo ilififia, bado wana matumaini kwamba siku moja wataipa kisogo maisha ya mitaani.
Shukuru kuwa hapa hivyo na watu wote wenye hushikilia ma street kid wenyewe wabarikiwe.
Wengine waliofika hapa walikuwa katika hali mbaya zaidi, ila wao kuwepo hapa walikuwa salama salmin.
We want actually to pick from the streets 200 children so that we can put them through a process and a program of rehabilitation, reintegration, and we get them back to their families if we are able to trace their families.
Idadi ya watoto wanaoishi mitaani inasalia kuwa juu huku washikadau husika na mashirika yanayotetea haki za binadamu yakizidi kuweka mikakati kudhibiti kuongezeka kwa idadi hii inayozidi kupanda kufuatilia hali ya uchumi nchini. Audrey Cherotich, Look Up TV.
Na mtazamaji, kufika hapo tunaingia katika spoti, lakini Chacha amejaajaa hapa ndani. Sasa hivi leo usiku kutakuwa na mechi kati ya Real Madrid na Chelsea. Je, Chacha, Chelsea watapata nafasi ya kuweza kuwashinda wale Real Madrid?
Bila shaka Unapozungumzia hivyo kuna jamaa anaitwa James Kinywa, ni jamaa wa Liverpool. Sasa Walitwangwa na Liverpool na Real Madrid kweli kweli, lakini Kilichoko ni kwamba hao wamekutana mara tatu na Chelsea wameshinda mara mbili.
Hao walitwanga.
Lakini kwa kiungo ambao Chelsea walishinda ukionekana kulikuwa na kocha mzuri na kikosi kizuri. Round hii tuko na kikosi ambacho bado hakijakomaa vile, hakijajulikana vile. Lakini Real Madrid unajua ni mabingwa watetezi. Sasa bana na wapo nyumbani na nimesikia Innocent Ogaro kama ni mwanahabari mmoja akisema kwamba mcheza kwao hutuzwa. Hivyo basi itakuwa ni mtanange wakati anashoka. Bila shaka tupate kitambulisho safu ya spoti alafu nirejea na taarifa za spoti ikiwemo ujenzi wa viwanja humu nchini. Safi kabisa, karibu kwenye safu ya spoti. Jina langu ni Robert Chacha RC. Tuanze na taarifa ya kwanza ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua iliyo ameongoza hafla ya kuzuru uwanja wa Njukiri ambao katika kaunti ya Embu. Bila shaka ni uwanja ambao